Mashabiki tunalia kwa sababu tumekuja kwa furaha, tumekuja kwa wingi, tumejitokeza kadri walivyosema viongozi wetu wa Simba kwamba tujitokeze kwa wingi. Tumejitokeza kwa wingi, tumeacha kazi zetu, tunakuja huku uwanjani. Matokeo yake tunakuja kupata dhahama kama hii. Ni dhahama tuliyopata leo, haijawahi kutokea dhahama haya.
Lakini hamuoni kwamba pengine mpira huwa unadunda?
Sawa, mpira unadunda, lakini kwa MKAPA sisi haijawahi kutokea mambo kama haya yakadunda mpira. Haijawahi kutokea hata siku moja. Simba amekosea, yani timu nzima, yani hawana unyumbulifu kama wenzetu. Hawa ni wazuri, lazima ucheze kwa kujilinda. Wamecheza, wamejiachia, matokeo yake tunajua kufunga goli tatu hapa nyumbani. Kweli kufunga goli tatu Simba kufunga goli tatu hapa nyumbani.
Si kwamba ni level kwamba pengine ni klabu kubwa Raja Casablanca kulinganisha wachezaji, gharama wanavyosajiliwa, ukubwa ule.
Sawa, hata kama ni level kubwa, lakini Al Ahly amekuja hapa tumemfunga, ni timu kubwa sana Al Ahly kuliko hawa. Kwa nini tuwafunge Al Ahly hawa tuwashindwe? Tumewashindwa wapi? Viongozi watuangalie na sisi jamani, tunavyoingia huku tunahitaji bora hata tungefungwa hata goli moja tungelizika kwamba tumepambana. Unakuja kufungwa goli tatu nyumbani. Nyumbani unakuja kufungwa goli tatu kweli? Eh? Na ugenini tukienda huko kwasi, hebu angalia kama hapa tu nyumbani wametufunga goli tatu, huko kwao je? So tunaenda kufungwa zaidi ya goli 7 sisi tunafungwa wiki. Yes.
Lawama nyingi zinaenda kwa Bocco. Bocco unaona amekosea wapi labda?
Uzembe wa Bocco bwana, kila mtu anaujua, kila shabiki wa Simba anaujua. Ila shinikizo la viongozi wetu kumshinikiza kocha apange kikosi, ampange John Bocco, ndio tatizo hili ambalo limetutokea leo.
Kwa nini unasema kocha ameshinikizwa?
Hakuna kocha lazima angesema kwamba asingemwanzisha John Bocco. Umeona? Asingemwanzisha, ila shinikizo la kusema kwamba kwa sababu ni mtoto wa nyumbani wamwanzishe, hili ndio alichokifanya mpaka tumeharibu mechi.
Wewe unadhani nani angeanza?
Angeanza yule aliyoingia sababu badala yake, angeanza yeye mwenyewe.
Poa sana.
Asante sana.
Kwa Bocco anacheza, unachomdai Bocco nini? Au Nyoni unamdai kitu gani? Eh? Sasa ubovu uko juu ya uongozi. Sisi tunatoa zetu, tunaumia. Tunalipia kadi. Unaona hiyo? Haya yanatokea uwanjani yanatuumiza sisi. Sisi mashindano ya kimataifa heshima yetu imeishia hapa. Umeelewa bwana? Na hii kampeni inafanywa na upande wa pili kutuangamiza. Wameshakamata uongozi. Unaona hii? Wameshakamata sasa hivi kila kitu cha Simba kimekamatwa na Yanga.
Kuna shida gani?
Uongozi kuna shida. Uongozi ni kama baba na mama ndani ya nyumba. Unasikia bwana? Ndani ya uongozi kuna upigaji wa pesa. Mbona anatoa hela vizuri kusajili timu? Wachezaji wazuri hawapatikani kwa nini? Eh? Alafu leo usajili tumesajili cha kubwa, tumesajili cha dogo, si ndio? Bocco bado unaendelea kumtumia nini? Eh? Wakati Bocco ule umri ushaenda, uwezo umeshapungua.
Wewe unadhani nani angeanza labda pengine badala ya Bocco?
Yaani sisi huyu kocha mwenyewe mpaka sasa hivi katika Mgunda na Usilo Bantino si nani huyu, mpaka leo kikosi hawajakikamata. Wachezaji hapa kikosi hawakijui. Uwezo kumtoa Sakho, unaona hii, wakati kazi anayoifanya unaiona, unamwacha Saido ambaye kapotea. Unategemea nini? Haya magoli mawili tumepigwa sababu kumtoa Sakho tu. Kule tumepigwa kumchezesha Bocco. Eh? Kila siku unarudia makosa, unategemea nini hapa? Eh?
Nini ushauri wako sasa kwa uongozi wa klabu ya Simba?
Ushauri wangu sasa hivi tukae, tubomoe kwanza uongozi. Tutafute viongozi wa mpira, sio wa siasa.
Uchaguzi tayari umepita?
Eh?
Uchaguzi tayari umepita?
Uzi ndio umepita, lakini tujitahidi kutafuta watu wa mpira, sio watu wa siasa.